Jina langu ni Peter Toi Mwakiroya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Manyara. Nimewaita ndugu wanahabari na wanachama na viongozi wa CCM tulioko hapa ili nije nitoe tamko la kumpongeza na kuunga mkono maamuzi ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa aliyoyatoa juzi katika mkutano wake na kamati ya maridhiano. Na kwa hivyo na sisi tukaona watu wa Manyara na chama tutoe tamko. Awali ya yote, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara tunampongeza kwa dhati kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwa kishindo na mkutano mkuu wa CCM Taifa kuwa mwenyekiti wa chama chetu taifa. Tunampongeza sana. Kuchaguliwa kwake ni ishara tosha ya kukubalika na kuaminika na wana CCM kwamba ni kiongozi wa chama chetu na ataendelea kuwa mwenyekiti kukiongoza Chama cha Mapinduzi. Pongezi hizi pia ninazitoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa na wanachama wote wana CCM katika mkoa wa Manyara kwa makamu wote wawili waliochaguliwa siku hiyo hiyo, Mheshimiwa Makamu Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia na ndugu yetu Abdulrahman Kinana. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Sisi wananchi wa mkoa wa Manyara, hususan wanachama wa CCM, tunaunga mkono uamuzi huo na kupongeza, kwani jambo hilo linaondoa manunguniko ambayo pengine yameweza kuwepo, na hivyo litatoa nafasi kwa wananchi na Watanzania kupata nafasi ya kushiriki kuendeleza amani, umoja na mshikamano wa taifa letu katika suala zima la lengo la kuleta maendeleo. Kutokana na uamuzi huo, sisi wanachama wa CCM wa mkoa wa Manyara tunataka kumwahidi Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwamba tutaendeleza kushiriki, kwamba maamuzi na maelekezo yake kwa vitendo tutayafanyia kazi, lakini kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa. Aidha, Chama cha Mapinduzi tunampongeza Rais kwa dhamira yake ya dhati kabisa Kupitia serikali yake kwa uamuzi wake wa kukwamua mchakato wa maendeleo ya katiba, marekebisho ya katiba. Uamuzi huu unaonyesha wazi kwamba rais wetu anatekeleza kwa vitendo mapendekezo ya kamati ya maridhiano, kamati ambayo yeye mwenyewe aliiunda kutokana na ridhaa ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho, naomba kutumia nafasi hii kumpongeza sana rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi na utekelezaji mzuri sana wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025, ambapo katika usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tumeona mambo makubwa yaliyofanyika na serikali ya CCM katika sekta zote za afya, maji, kilimo, biashara, elimu, usafiri, reli, umeme na mengine mengi sana. Na kwa hivyo sisi tunaendelea kupongeza na kushukuru kwa kazi hii kubwa ambayo amelifanyia taifa letu. Tunamtakia kila laheri katika kufanya kazi hii. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Samia Jenga nchi.